Ezekieli aliona ono la ufunuo, maji yakitoka pembeni mwa nyumba. Kanene wapime kina cha maji hayo, kwenda chini kwa hatua nne.
Ingia.
Ingia ndani ya mto uogelee ndani, yatiririka toka kwa Elohimu. Samaki wakubwa wamechangamka sana, wamuinue Mkombozi na kumsifu sana, kwa ajili ya ufunuo
Mwana wa Adamu.
Ni kwa ajili ya ufunuo wa mwana wa Adamu. Akaingia majini mara yake ya kwanza, maji akamfika vivundoni. Huo ni ujumbe mtumishi Luther alihubiri, wenye haki waishi kwa imani. Ingia ndani ya mto uogelee ndani, yatiririka toka kwa Elohimu. Samaki wakubwa wamechangamuka sana, wamuinue Mkombozi na kumsifu sana, kwa ajili ya ufunuo wa mwana wa Adamu, kwa ajili ya ufunuo wa mwana wa Adamu. Akasogea majini hatua ya pili, maji akamfika
Magotini.
Huo ni ujumbe Wesley aliohubiri, maisha matakatifu yadhihirishwe. Ingia ndani ya mto uogelee ndani, yatiririka toka kwa Elohimu. Samaki wakubwa wamechangamka sana, wamuinue Mkombozi na kumsifu sana, kwa ajili ya ufunuo wa mwana wa Adamu, kwa ajili ya ufunuo wa mwana wa Adamu. Akasogea majini hatua ya tatu, maji akamfika kiunoni. Huo ni ujumbe Pentekoste waliohubiri, vipawa vya Roho vidhihirishwe. Ingia ndani ya mto uogelee ndani, yatiririka toka kwa Elohimu. Samaki wakubwa wamechangamuka sana, wamuinue Mkombozi na kumsifu sana, kwa ajili ya ufunuo wa mwana wa Adamu, kwa ajili ya ufunuo wa mwana wa Adamu. Akasogea majini hatua ya nne, mto wa kuogelea ukaonekana. Huo ni ufunuo wa zile ngurumo saba, ukombozi wote udhihirishwe. Ingia ndani ya mto uogelee ndani, yatiririka toka kwa Elohimu. Samaki wakubwa wamechangamka sana, wamuinue Mkombozi na kumsifu sana, kwa ajili ya ufunuo wa mwana wa Adamu, kwa ajili ya ufunuo wa mwana wa Adamu. Wanabii Ibrania walihubiri ufunuo wa ile mihuri saba.
Nawe
Mto mkubwa wa uzima umedhihirishwa, tunaogelea ndani ya dhambi zetu. Ingia ndani ya mto uogelee ndani, yatiririka toka kwa Elohimu. Samaki wakubwa wamechangamuka sana, wamuinue Mkombozi na kusifu sana, kwa ajili ya ufunuo wa mwana wa Adamu, kwa ajili ya ufunuo. Bi harusi ogelea mtoni huo, ili tupokee ukamilifu wa neno.
Nawe
fanya hima uogelee mto Mtoni huo, maana ndio unaturudisha nyumbani.
Ingia,
Ingia ndani ya mto uogelee ndani, yatiririka toka kwa Elohimu.
Nao
Samaki wakubwa wamechangamka sana, wamwinue Mkombozi na kumsifu sana, kwa ajili ya ufunuo wa mwana wa Adamu, kwa ajili ya ufunuo wa mwana wa Adamu.
Tonya rũĩ-inĩ rũrũ
Wĩthambĩre thĩinĩ rũratherera kuma kũrĩ Ithe witũ.
Nao
Thamaki iria nene nĩicanjamũkĩte mũno, irambararia moko ikĩmũgoocaga, nĩ ũndũ wa ũguũrio wĩ muoyo wa mũrũ wa mũndũ, nĩ ũndũ wa ũguũrio wĩ muoyo wa mũrũ wa mũndũ.
Haleluya.